Sawa. Tukitoka hapo twende kwa Diamond Platnumz pamoja na BN wamekutana Wawamba wakatoa ngoma iitwayo Katam, au sio? Sasa nimepitia pia baadhi ya maoni, walio wengi wanasema ni ngoma ya kawaida sana kwa jinsi ambavyo walivyotarajia miamba hii miwili. Kwa sababu wote hawa kwenye collab huwa wakishirikishwa wanabaluza kweli kweli. Walitarajia kuona hii miamba miwili inatoa ngoma ambalo lingebasti zaidi. Kwa wewe ngoma ya Katam Diamond pamoja na BN ni ngoma ya kawaida?
Na washauri wa Tanzania, ngoma zozote ambazo wanafanya Diamond, na washauri ndugu zangu wa Tanzania, ngoma yoyote ambayo unamwona Diamond amefanya, at least muipe siku 5, alafu njoo na maoni yako useme ngoma mbovu.
Ndio.
Diamond akishatoa ngoma yoyote ile ambayo wewe ukisikiliza unaona hapa hamna kitu hapa, usikurupuke kwenda kusema hadharani kwamba bwana ngoma mbovu, kwa sababu itakuumbua mwenyewe baada ya siku 5, wiki moja. Nilichoki experience kwa Diamond, ngoma zake nyingi za hivi karibuni zinachelewa inachelewa kuzielewa, sio kubasi, kuzielewa.
Basi. Ndio. Ndio.
Ilitoka Salama hapa na yuko na Barnaba hapa, kila mmoja akasema ngoma mbovu.
Yeah.
After a week ukipita huko kila mtu
Niko salama.
niko salama salama, sijui wewe uko. Na hiyo comment niliyowahi kupata kwa moja kati ya watangazaji wakubwa sana, wakaniambia mimi bwana sijamuelewa kabisa Diamond kwenye hii ngoma, na ameimbaje hii? Baadaye akanipigia simu akaniambia, hey, bwana sema mkwaju noma. Kwa hiyo hata hii hakuna ngoma mbovu. Diamond ni mfanyabiashara bro. Diamond ni mfanyabiashara. Diamond anajua ninachokipeleka ili delivery hii matokeo yake ni nini. Kwa hiyo kwa kumzoea hivyo, naomba tu niwaambie wa Tanzania, ngoma ya Diamond na Bien ni one of the banger.
Ndio.
Masterpiece. Ngoma ambayo amefanya na Masterpiece, ile piano babu, ile ndo mama yangu, yani hiyo Albert wewe wenyewe kama naiona.
Ndio.
Ni piano, na kwenye piano Diamond anaenda kama kiungo teleza kaoga bamia. Yaani ukimkamata hivi anateleza, ananyumbulika muda wote, mpira nyavuni. Ameshindikana kwenye hilo eneo.
Ndio.
Fuatilia piano zake nyingi ambazo amefanya jamaa. Anafanya vitu extra miles. So ngoma zake huwa zinachelewa kukuingia, lakini zikikuingia ndo umeisha. Kwa hiyo tupuuzeni, mimi naomba niwaambie Watanzania, puuzeni maneno ya watu wanaosema kwamba ngoma ya Diamond na Bien ni mbovu, ngoma ya piano na Masterpiece ni mbovu. Usiingie kwenye huo mkumbo. Baada ya wiki ndo uje uniambie kwamba bwana mimi ngoma nimeisikiliza sijaipenda, ndakuelewa.
Diamond anatumia upepo wa BN kwa sasa hivi, tukizingatia BN juzi kali tu hapo katoka pale Marekani na alikuwa na ziara yake ya majimbo 10, alifanya tour yake pale and then tukaona pia akapita kwenye show ya The Breakfast Club, moja kati ya show kubwa sana ambayo wasanii wanakwenda pale, na yeye ndio msanii wa kwanza East Africa kudondoka kwenye ile show ya The Breakfast Club. Huenda Diamond anapita na huu upepo wa BN.
Bro. Diamond hamna kitu, hamna upepo ambao unapita na Bien. Mimi nishaisema siku moja, ile Breakfast Club ilitakiwa aanze Diamond. Mipango tunadhani haikusetiwa mapema. Labda management ama team haikuwahi kusanuka hiyo mapema. Lakini Diamond amefanya mambo makubwa sana kwenye industry ambayo dunia inapaswa kuyasikia kupitia show za namna ile. Mimi nilisema Diamond ameshiriki Netflix. Diamond ana stories za mabebi mama zaidi ya watatu wakubwa heavy hapa Afrika. Akizungumza kuhusu mahusiano yake Diamond ni episode unasubiria umalize interview, na very interesting. Ana Zari the boss lady, one of the billionaire, mwanamke yuko pale South Africa, sio?
Yeah.
Ana Tanasha Donna, star Kenya. Ana Zuchu, star Tanzania na East Africa. Diamond huyo huyo anatajwa kumiliki mali nyingi zaidi, ma private jet ambayo anayatumia, magari anayoshusha, show ambazo amefanya ndani na nje ya nchi, collaboration ambazo amezifanya since mwaka 2000 na ngapi, kwa 16 sijui 10 na ngapi, anapiga collab na Davido, anaenda Marekani anafanya mawakawaka na kina Rick Ross, anafanya ma African Beauty na kina Omarion, anaenda kwenye tour yake Marekani anakutana na P Diddy. Story hiyo bro. Anaenda Marekani anakutana na Snoop Dogg.
Diamond Platnumz anaenda Marekani anafanya ngoma na Alicia Keys bro. Feel me bro?
I feel you.
Anafanya ngoma na Alicia Keys. Mwanamama ambaye ana matuzo mengi, ana historia ya tuzo nyingi sana za Grammy na maeneo mengine. Diamond anakutana na Swizz Beatz Marekani. Swizz Beatz ni moja kati ya maproducer wakubwa duniani. Hizo stories zote hazijazungumzwa kwenye Breakfast Club na maeneo mengine. Kwa Diamond ni mkubwa. Ingia kwenye page ya Instagram, angalia followers wa Diamond, angalia followers wa huyo msanii wa Bien ambaye tunamtamka hapa. Anampaje kiki? Ni kwamba hatuwezi kuficha Bien Ulaya, Marekani anafanya show na anajaza kwa sababu ya lugha, unajua anatumia hizo lugha, lakini vile vile nafikiri aliwekeza vizuri kule. Diamond anaenda kufanya show Marekani na huko Ulaya, sio? Kwa hiyo ni mipango pia ya kibiashara wakati mwingine sio mbaya, but mimi siamini kwa sababu hata kwenye list ya watumbuizaji hayupo. Ngoma tu peke yake itamunga.
Kwenye ile ngoma.
Wakenya wamshukuru Bien tena Wakenya, afu Wakenya na maneno yao ya kejeli, waambieni. Wamshukuru Diamond. Diamond Kenya sasa hivi ana historia ya wasanii watatu mpaka sasa hivi kufanya nayo collab.
Ndio.
Alifanya na Akothee, akafanya na Tanasha, sasa hivi anafanya na Bien.
Ndio.
Na Wakenya wenyewe wanamhitaji Diamond usiku na mchana. So hiyo ndio nafasi, waishi naye vizuri. Diamond ni msaidiaji, inategemea tu na unaishi naye vipi. Wasije tu wakamvunjia heshima na waiheshimu Tanzania.
Ama Bien katumika kwa ajili ya kumuomba msamaha, kumuombea msamaha Pozze Willy Paul bwana Mondi, msamee kwa kile alichokufanyia.
Yaani nani amemwombea msamaha?
Yaani Bien ametumika kumwombea msamaha kupitia ile ngoma. Wakenya wanaweza wakasema ah, bifu limeisha hapa kati ya Mondi na Pozze.
Hapana, hakuna msamaha pale kwa sababu ngoma ni ya Diamond na wala sio ya Bien. Kwa Diamond aliamua yeye kutoa ngoma na Bien.
Sikamshirikisha mvute pale Wakenya wa
Ni kumsupport tu. Yaani unajua mimi nawasemaga kila wakati Diamond ni msanii ambaye ametangulia kwa vingi. Kwa hiyo anachohitaji ni heshima tu. Wala hahitaji kingine. Bien ana hela gani ya kumlipa Diamond afanye naye collab?
ana.
Ni heshima tu. Ndio maana nakwambia Wakenya wasipoleta mapepe Diamond atawasaidia, na tayari kaanza kwa Bien.
Ndio.
Kwa hiyo Lipoze na tabia yake chafu ni yeye, na wala kuna mtu aliyemsamehe Lipoze. Mwache endelee kuleta jeuri.
Ndio.
Atakula jeuri yake. Sisi tutasupport yule ambaye anatusikiliza. Bien ana heshima. Bien amekuja mara ngapi Tanzania?
Mara nyingi
Bien amesupport wasanii wangapi wa Tanzania?
wengi
Marioo anazingua ile kwenye show yake ya Trace Music Award. Umeona comment aliyotoa Bien?
mmeiona.
Very matured, ana akili, mtu mzima. Kwa hiyo kwa nini usifanye naye collab mtu kama huyo? Kwa nini usimsaidie?
Ndio.
Kwa Bien ana nidhamu na ana deserve kupata collab ya Diamond.
Ndio. Tutarajie labda ukiangalia kwa namna ambavyo unavyoona Bien pia kwa sababu kaweza kupenetrate hapa Bongo, kafanya kazi na kina Darasa, kina Harmonize, kina Marioo, au sio bana, lakini pia Alikiba kafanya naye kazi. Huenda pia Alikiba naye akavutiwa zaidi kurudi tena studio kuingia kazini, kwa sababu kipindi kile alifanya nao kazi wakiwa kwenye kundi la Sauti Sol. Huenda King Kiba akavutiwa na Bien akarudi naye akaingia naye kazini wakachapa mzigo.
Ndugu mwandishi, mbona swali lako limekaa kichochezi sana? Swali lako mbona limekaa kichochezi sana? Ah, jamani waandishi wa ndoa hapo wananichonganisha hawa.
Ikitokea
Bien ana ngoma na Diamond. Unasema Alikiba avutiwe afanye naye collab.
avutiwe afanye naye collab, inawezekana.
Wewe unafikiri inawezekana? Ah, basi tuombe Mungu. Bien ana collab na Diamond, sio? Alikiba avutiwe na Bien.
Anavutiwa
Yani avutiwe na Bien tena aje naye afanye tena collab.
si baada ya muda kidogo, mbona Bien kafanya na Marioo, Diamond amemvuta amefanya naye.
Wewe mimi usinichonganishe. Mimi nachojua kwa sasa huwezi kuipata collab ya Bien na Alikiba.
Kwa nini?
Kwa sababu collab ina mipango. Nimejibu kuliko ulivyokuwa unatarajia, eh? Collab ina mipango. Mipango yake ni kwamba hatufanyi tu collab kwa sababu. Ni lazima kuwe na sababu ifanyike collab. Na ndio maana unaona kuna wasanii washikaji na hawajawahi kufanya collab yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo usitegemee collab ya Bien na Alikiba.
Kwa sababu collab ina mipango. Mipango iliyopo sasa hivi ni ya Diamond na Bien.
Ndio.
Alikiba akiwa na mipango na Bien atafanya naye collab.
Ndio. La mwisho li hapa tumalizie, japokuwa sio la lazima sana. Jana nilifuatilia moja kati ya interview, ilikuwa ni ya Zari the Boss Lady, au sio bana?
Hapo fresh mwanangu.
Akaulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na ndoa yake na Zuchu, akasema kwamba Zuchu amefanikiwa kwa kuweza, yani amefanikiwa kuolewa kwa kuweza kuvumilia yale mengi kabisa ambayo yaliyoko kwa Diamond Platnumz.
Zari yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Zari yupo sahihi. Mimi kwenye hiyo interview nimeona Zari akimpongeza Zuchu kuwa na uvumilivu.
Yeah. Ndio.
Of course Zuchu mwache apewe maua yake. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wafanye kazi vizuri ni pamoja na kuwa flexible kwenye mahusiano, eh? Mahusiano yanaharibu sana watu. Kwa hiyo inawezekana Diamond anaendelea kufanya vizuri leo kwa sababu ya furaha ya Zuchu anayoipata kwa Zuchu. Zuchu kweli karuka mishale mingi sana. Wewe unaona amepambana, yani amepambania Diamond mpaka kuwa naye mpaka sasa hivi. Kwa sababu mimi nilishasema Diamond nature yake tunaielewa. Wala sio kwa ubaya, lakini ndio yuko hivyo. Diamond hata kwenye ma Netflix yuko ma series na nini, anasema mwenyewe, japo alisema movie tu, lakini ukirudi huko kwenye uhalisia unakutana na vitu vya namna ile. So Zuchu amepambana sana, na nadhani hata hiyo ndo sababu ya Diamond anampa heshima ya namna yake Zuchu. Diamond ndio kuoa kweli, lakini kamuoa Zuchu kama ambavyo tumesikia. So apongezwe kumhendo mtu kama Diamond. Kwanza kijana ana pesa za kutosha. Kwa kifupi Mungu amefungua milango yake kwake. Kwa hiyo sio rahisi, na tusimlaumu Diamond. Hata ungekuwa wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, una hela za namna ile mkubwa, usikute hata sisi usingepokea simu zetu. Kwa hiyo kama taifa tumpongeze Zuchu kuhakikisha kwamba hii sasa inaonyesha, ukiachana na masuala ya mahusiano, inaonyesha binti akiamua jambo lake inawezekana.
Yaani mpaka ndio.
Sasa mimi natamani hiyo spirit hiyo aiweke na kwenye muziki kimataifa.
Ndio.
Mimi naongea kuhusu muziki.
Yeah.
Kwa hiyo chochote mimi utakachoniuliza na connect na muziki.
Yeah.
Upambaniaji wa kulibakisha penzi la yeye na Diamond alifanya pia kwenye muziki. Oya, anafanikiwa pakubwa sana.
Ndio. Wanatisha sana Haja the Credible.
Naomba uniulizie wasanii wengine ambao wapo kwenye record label. D Voice anawashinda wapi?
Divoice Guinea.
D Voice ametambulishwa mwaka jana 2023 Novemba.
Mwaka juzi.
Oh, huu mwaka 25 sio? Mwaka juzi 23. Right?
Yeah.
D Voice hivi ana tour za mikoa. Ameenda Nyamongo sijui uko na nini.
Kanda ya Ziwa kule.
Kwa nini wengine sisi huku tupo tu? Uthubutu kwenye mziki kuna kitu kinaitwa uthubutu. Harmonize mwaka 2021 recent tu baada ya kutoka WCB alienda kufanya show Marekani kwenye miji 10.
Miezi mitatu alikaa hapo.
Kama unakumbuka. Uthubutu. Wasanii tokeni ndani. Hela zipo mkoani. Vanilla, Keituga, Tommy. Kuna mwana mmoja anaitwa Chimakeke anakuambia toka magetoni. Twendeni mkaonyeshe uwezo wenu huko. Record label pia wa support. Mbona D Voice kaweza na kasajiliwa juzi tu. Hao wengine nawataja mbona wapo kwenye label toka miaka 5 ilikuwa imepita nyuma. So tunaingizaje kipato chetu? Good for the game, sio kwa ubaya.